Mmoja akaja akaniambia, "Pastor, Christmas nilipoenda nyumbani tulitembelea mtu na tukakaa kwake, tukapewa saba. Saa 4 akatuonyesha mahali tutalala, na usiku nilipojiwekelea kwa kitanda, sikuwa nimemaliza 10 minutes, nikasikia mtu amenitandika na kiboko pwa, nikaamuka na kulia kibeti chako wewe wako nowe ni umegongwa. Nikauliza mke wangu, wewe umegongwa? Akaniambia sijagongwa. Nikauliza, kweli mtu wa Mungu anawezaje tandikwa na majini? Nikasikia kusema kama Paulo, from now henceforth, sema yeah! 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 Inua mkono, sema from now henceforth. Kuma yukuinambe, kutoka leo kwenda mbele, let no man trouble me. Let no demon trouble me. Let no sickness trouble me. Let no witch trouble me. Somebody say amen. Tell your neighbor, let no one trouble your life. Let no one. Akaendelea, akaamuka, akaanza kuomba. Ribokosetererere, ninalea ukunoa, nakataa kutandikwa. Mtu wa Mungu unaweza tandikwa aje? Saa ya kulala ama ni saa ya kutandikwa? Geukia mtu mwambie, tengeneza anga yako. Inua mkono, sema natengeneza anga yangu. Hata 2019, hata uingie gari ya mtu wa majini, utafika kule unaenda. Hata kama amepanga kutoa sadaka, wewe sio wa kutolewa sadaka. Hata kama ango yako ako na mapepo, inua mkono, sema kuanzia leo kuendelea mbele, let no man trouble me. Somebody say amen. Let no man. Kila mtu aseme let no man trouble me in Jesus' mighty name. Sema amen. Sema amen. Sema hallelujah. Let no man, let no man. Unasikia watu wako kwa sherehe na saa ile saa imefika, pangeni laini mchukue chakula. Chapati ni mingi sana, mtu achukue ile anataka. Choo ya watu wa Nairobi kwa upande huu. Saa hiyo unaona kamama kanaingia kamchawi, na ni saa watu wamepanga laini, unasema mi sitakula, maana huyu mama anawekanga mtu ukikula mbili anatuanga ndapo, utakuwa na chapati ngapi? Itolewe Kenyatta Hospital. Ni heri nikauke, sitakula. Ninaomba Bwana akutoe hiyo lebo ya kuzuiwa kukula na wachawi. Paulo akasema from now let no man. Hata alipoumwa na nyoka Paulo hakuogopa. No snake can trouble Paul. I declare no snake. Hakuna uzao wa nyoka, hakuna mchawi atakutetemesha. Waliokutetemesha 2018 utawatetemesha 29. Sema yeah. Yeah. Somebody say yes. Geukia aliye karibu mwambie nakataa. 2019 nakataa kunyanyaswa. Kilio kunyanyasa hakita kunyanyasa tena. Tunakataa kwa jina la Yesu. Waliokufungia njia, waliokuamisha nyumba yako. Unakuta huko nyumbani nyumba ya kwa meliwela likawandelezea lindoni kwa lindo, geukia mtu mwambie kwa lindo. Nyumba ilifika kwa lindo na mchawi akaja akaizunguka. Oh, maandiko inasema Paulo akapigwa na watu, akapigwa na mawe, akapigwa na mawe, na walipoona amekufa wakamvuta nje ya mji, nao watakatifu wakaja wakamzunguka. Paulo akainuka tena. Leo tunazunguka chochote.